Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bwana, moja story ambazo tunaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kumhusu bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham na bidada Zuchu bana. Watu wengi wamekuwa wafahamu kwamba Zuchu na Juma Lokole bana wana bifu la muda mrefu sana, kwa kwamba walikuwa wakirushana sana maneno kwa mitandao ya kijamii na watu kutamani kuelewa kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na mzee mzima Juma Lokole. Mbona imekuwa kama sio kawaida hivi, wote hawa wanafanya kazi chini ya bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa nini ambacho kimewapasa hawa wawili? Ukiachana na hilo kwamba Juma Lokole ni mtoto wa kiume bana. Sasa kuanza kuzozana na mtoto wa kike wa mtoto wa kijamii ni kitu ambacho kiukweli kama vile kinaleta fedhea hivi, lakini pia kama vile kinamchafua hivi bwana mkubwa Juma Lokole. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki kutamani kuelewa kwamba huu ugomvi wa Juma Lokole na mwanadada Zuchu umesababishwa na nini au umetokana na nini? Maana mpaka hivi sasa bana wamefungiana vioo. Hata huu msiba wa mwanadada Dida bana, Juma Lokole yeye ndo alianza kwenda msibani, alafu baadaye ndo tukaja tukaona Zuchu akaja kwenye msiba, lakini hawakwenda wote kama timu ya Wasafi. Ni kitu ambacho kilikuwa kikiwashangaza watu wengi sana, kwa sababu imekuwa kawaida sana endapo kama mmekuwa kama timu hivi wote mnatakiwa muende as a team, lakini mnapoenda mmoja mmoja ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, watu kuamini kusema kwamba ni kweli bwana Zuchu na mzee mzima Juma Lokole bana wana bifu. Sasa watu walikuwa wakitamani kuelewa kwamba bifu lao limetokana na nini au nini sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana ugomvi au bifu kati ya mwanadada Zuchu ambaye ni mrembo all the from Wasafi, mpenzi wa bwana mkubwa Diamond, na mzee mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham. Sasa siku ya jana bwana, kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Twitter mwanadada Mange Kimambi bwana amewasanua wale wote ambao wamekuwa hawaelewi huu ugomvi ambao unaendelea baina ya Juma Lokole na mwanadada Zuchu na kutoboa siri kutaja sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha bana wawili hawa kugombana. Mange Kimambi ameandika kusema kwamba wale ambao mmekuwa mkishangaa kusema kwamba Juma Lokole na Zuchu wamekuwa wakigombana na kusema kwamba Juma Lokole sijui mwanaume anagombana na mwanamke Zuchu, kwani nyinyi mnashindwa kuelewa kwamba Juma Lokole pia ni mwanamke kama alivyokuwa Zuchu? Kwa sababu Juma Lokole mnavyomuona kwa muonekano ni mwanaume, lakini yale ambayo amekuwa akiyafanya ni mambo ya kike. Sasa msichokifahamu ni kwamba Juma Lokole na Zuchu wanagombaniana Diamond, kwa kwamba Diamond hawa wote wawili ni wapenzi wake, kwa maana kwamba Juma Lokole anamgeuza, lakini kwa mwanadada Zuchu bana ndio hivyo mpenzi wake. Sasa nini ambacho hamkifahamu? Kweli ni kwamba kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya Juma Lokole hayastahili kabisa kufurahishwa, kwa sababu ni mambo ya kudhalilisha sana baadhi ya Watanzania wenzie, special wanaume huko Tanzania, kwa sababu haya ambayo amekuwa akiyafanya kiukweli hata tamaduni za Tanzania bwana zimekuwa hazipendi, ila tu ndio hivyo, utafanyaje? Kwa sababu tayari ameshazaliwa Tanzania na hamna namna, kwa maana kwamba Juma Lokole bana analika na Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wanamla Juma Lokole. Sasa ni kitu ambacho sidhani kama cha kushangaza, ni kitu ambacho cha muda mrefu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Juma Lokole na mwanadada Zuchu wanamgombania bwana mkubwa Diamond ni kitu ambacho msichokielewa, lakini huo ndio ukweli ambao nawaambia mimi kama dada wa taifa, na kiukweli mimi huaga sinaga habari mbovu, habari zangu huwa nazizungumza kwa ndani kabisa, kwa maana kwamba nazichunguza ndio nije kuzungumza. Na kama mnavyofahamu ya kwamba ugomvi wa mwanamke na mwanamke anapogombania mwanaume ni kitu ambacho huwa kinadumu kwa muda mrefu sana, na ndio maana bifu la huyu Juma Lokole na mwanadada Zuchu litadumu kwa muda mrefu, kwa sababu wamekuwa wakimgombania Diamond ambaye naye pia kulikuwa kuna taarifa ya kwamba analiwa na mzee mzima P Diddy kwa kipindi fulani hivi, kulikuwa kuna hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kweli ni kwamba kwa haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya Juma Lokole na mwanadada Zuchu, dhahiri shida kwamba amekuwa akimgombania mzee mzima Diamond. Sasa ikumbuke tu kwamba mwanadada Mange Kimambi na mzee mzima Juma Lokole bana wamekuwa na maneno sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, wamekuwa navuta nikuvute mpaka baadhi ya mashabiki kuamini kwamba huenda labda wanatafuta trending tu kupitia msiba wa Dida ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tokea Dida amekufa bwana mwanadada Mange Kimambi na Juma Lokole wamekuwa wakirushiana sana maneno kwa mitandao ya kijamii, mara wakiambizana ya kwamba sijui huyu analana, mwingine akimwambia kwamba huyu analika, sijui kusema ya kwamba mwanadada Dida amekufa kwa ajili ya kuacha dawa za kuathirika. Mambo yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii tokea kifo cha Dida. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba huenda Juma Lokole na mwanadada Mange Kimambi wana yao bwana, ila kusema kwamba wana ugomvi sidhani kama ni kweli, kwa sababu hatufahamu ya kwamba huu ugomvi wao unatokana na kitu gani kikubwa hasa. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi, ukweli ni kwamba huku ni kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu huwezi kumzungumzia mwanaume kama Juma Lokole kwa mambo kama haya ambayo amekuwa yakiendelea na kuanza kumchafua kwa mitandao ya kijamii, kusema kwamba sijui analika kwa bwana mkubwa Diamond amekuwa akimgombania Diamond yeye na mwanadada Zuchu. Kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza Mange Kimambi bana, ni mambo ambayo hayastahili kabisa kufurahishwa, kwa sababu ni mambo ambayo amekuwa yakimchafua sana mzee mzima Juma Lokole, amekuwa akimdhalilisha sana Juma Lokole kwenye mitandao ya kijamii, na wengi kusema kwamba huyu Mange Kimambi bwana hana lolote kwa sababu tu ampendi bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo watu wote ambao wapo karibu na Diamond lazima awe anawazungumzia vibaya kwa kuwachafua, na ndio maana amekuwa akimkalia sana kooni mzee mzima Juma Lokole. Lakini pia hata marehemu Dida amekuwa akizungumza mengi sana kuhusu mwanadada huyu, mara aseme kwamba alizaa na Ruge Mutahaba, mara aseme alikufa kwa kuathirika, mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii kumhusu mwanadada Dida tokea amefariki. Na ndio tokea Dida amefariki ameamua kumhamishia mzee mzima Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bana kama vile kuonesha kumtetea mwanadada Dida. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kuonekana kwamba kama vile mwanadada Mange Kimambi anafanya udhalilishaji hivi kwa wafanyakazi wa Wasafi, kwa sababu wapo karibu na bwana mkubwa Diamond. Kwa sababu kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alishakuzungumza kusema kwamba yeyote yule ambaye anakuwa karibu na Diamond yeye ni adui yake. Sasa hatujui kwamba Diamond alimfanyaga nini mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu hajawahi kumzungumzia kwa mema hata siku moja. Kwa hiyo hata haya ambayo amekuwa akiyazungumza huenda tu ikawa labda hana uhakika wowote juu ya hizi taarifa kwamba sijui Juma Lokole analika bwana mkubwa Diamond, wamekuwa wakimgombania sijui Diamond yeye na mwanadada Zuchu. Huenda tu ikawa ni taarifa ambazo amezitengeneza tu ili aweze kumake attention, lakini pia ili aendelee kuwachafua. Lakini kusema kwamba ni kweli ni kitu ambacho watu wengi bado kama vile wakiamini, kwa sababu hata siku ya juzi tuliona Juma Lokole alimposti mtoto wake, lakini vile vile mpenzi wake wa zamani Juma Lokole alikuwa akizungumza kusema kwamba Juma Lokole ni mzima tu, ila watu wamekuwa tu wakimchafua kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya vuta nikuvute baina ya mwanadada Mange Kimambi na mzee Juma Lokole, itoshe tu kusema kwamba vita yao hii bana sidhani kama itaisha leo wala kesho. Kwa hiyo endelea kubaki nasi hapa Bio Media, tuzidi kusogezea hii vita ambayo inaendelea hivi sasa baina ya mwanadada Mange Kimambi na mzee mzima Juma Lokole bwana. Kwa hiki ambacho tumezungumza Mange Kimambi kusema kwamba Juma Lokole na mwanadada Zuchu ugomvi wao umetokana na kumgombania bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ambazo tumesogezea, unaamini kwamba ni kweli bifu au ugomvi wa mwanadada Zuchu na mzee mzima Juma Lokole ni kweli amekuwa akimgombania bwana mkubwa Diamond? Ukidrop your comment hapo chini tutapatana kwa video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kama kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.